Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Zitto Kabwe, chanjo dhidi ya corona ni salama. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ametoa wito kwa Watanzania kufuatia taratibu na kupata chanjo, akisema japokuwa kuchanjwa ni hiari, wananchi hawana budi kuhakikishiwa wanafanya maamuzi sahihi. Ametoa rai kwa serikali kuwasilisha mpango maalum wa kunusuru sekta zilizoathiriwa na COVID-19, hususan sekta ya utalii. Ameongeza kusema janga la corona limeathiri biashara, ajira na zipo kampuni zilizofungwa, na pia watu wengi wamepoteza kazi katika sekta ya utalii. Ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema chanjo dhidi ya corona ni salama kwa Watanzania. Na taarifa kutoka mjini Njombe, wananchi waomba wanaotelekeza watoto wachukuliwe hatua. Wakazi wa kijiji cha Matingajola, kata Ikuna, wilayani Njombe wameiomba serikali kuwasaka wazazi wanaotelekeza watoto kwa sababu za kiuchumi au migogoro ya kifamilia. Wamesema hayo Agosti 8 katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa Lupembe Edwin Swalle, ambapo wameeleza vitendo hivyo vinavyokiuka haki za watoto vimeathiri katika kijiji hicho. Ni taarifa kutoka mjini Njombe, wananchi waomba wanaotelekeza watoto wachukuliwe hatua. Na katika tanzia, Juma Baragaza afariki dunia. Mtangazaji Juma Ahmed Baragaza wa Radio Free Africa na Star TV amefariki dunia Agosti 7 mwaka 2021. Miongoni mwa vipindi vilivyopatia maarufu marehemu Juma Ahmed Baragaza ni Mambo Mambo na RFA Asili ya Mtanzania Star TV. Ni taarifa kutoka tanzia, Juma Ahmed Baragaza afariki dunia. Na taarifa kutoka serikalini, waliopata chanjo wamefikia 105,745. Wizara ya Afya imesema hadi kufikia Agosti 7 mwaka 2021 watu 164,500 walikuwa wamejiandikisha kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na 105,745 wameshaipata chanjo hiyo. Imeelezwa kusiwepo na sababu yoyote ya kuzuia walengwa hususan wazee kupata chanjo ikiwemo swala la vitambulisho. Ni taarifa kutoka serikalini, waliopata chanjo mpaka sasa wamefikia 105,745. Na taarifa kutoka Huawei, mapato ya Huawei yaporomoka kwa asilimia 30. Mapato ya kampuni ya vifaa ya Huawei ya kielektroniki yamedorora kwa takribani asilimia 30 katika nusu ya kwanza ya mwaka 2021. Imeelezwa mapato kwa upande wa customer electronics unajumuisha simu yameshuka kwa asilimia 47. Huawei iliuza sehemu ya biashara yake ya simu baada ya kuwekewa vikwazo na nchi ya Marekani. Wachambuzi wamesema hiyo imechangia mapato kuanguka. Ni taarifa kutoka ya teknolojia, mapato ya kampuni ya Huawei yaporomoka kwa asilimia 30. Na taarifa kutoka nchini Marekani, California, chanjo ya corona kuwa lazima kwa wafanyakazi wote wa afya. Jimbo la California nchini Marekani limewataka watumishi wote wa sekta ya afya kuhakikisha wamepata chanjo ya COVID-19 ifikapo Septemba 30. Amri hiyo imetolewa na idara ya afya ya jamii, huku jimbo hilo likikadiriwa kuwa na takriban wafanyakazi milioni 2.2 kwenye sekta ya afya. Mwezi uliopita serikali ilitoa tamko kwamba chanjo ingekuwa hiari kwa wafanyakazi hao. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, jimbo la California, chanjo ya corona kuwa lazima kwa wafanyakazi wote wa afya. Na taarifa kutoka nchini Australia, COVID-19 ya rekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi mwaka huu. Australia imeshuhudia idadi kubwa zaidi ya maambukizi ambapo visa 3,600 vimerekodiwa. Data vimerekodiwa kutoka New South Wales, Victoria na Queensland. Asilimia 60 ya wakazi wa Australia sawa na takriban watu milioni 15 wapo lockdown. Taifa hilo lenye zaidi ya visa 36,000 na vifo 937 kwa kasi kikubwa imefanikiwa kudhibiti janga hilo. Hata hivyo, kiwango chake cha chanjo kimetajwa kuwa chini. Asilimia 20 pekee ya walio na miaka 16 na kuendelea ndio wamepata chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Australia ya rekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi mwaka huu. Na taarifa kutoka nchini India, chanjo ya Johnson Johnson yaidhinishwa huko nchini India. Serikali nchini India imeidhinisha matumizi ya dharura ya chanjo Johnson Johnson dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Hadi sasa mamlaka ya afya za India zimeidhinisha chanjo kadhaa ikiwemo AstraZeneca. Taifa hilo limekuwa likirekodi wastani wa visa vipya 30,000 hadi 40,000 kwa siku tangu mwezi Julai. Licha maambukizi kupungua kutoka 40,000, serikali imewaonya bado kuna athari kubwa ya gonjwa hili la COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini India, chanjo ya Johnson Johnson yaidhinishwa nchini India. Na taarifa kutoka huko Tokyo, Japani, kocha atupwa nje ya Olimpiki kwa kumpiga ngumi farasi. Kimi Laiza wa Ujerumani ameondolewa katika michuano hiyo inaendelea huko Tokyo nchini Japani kwa kumpiga ngumi farasi, ikielezwa alikuwa anajaribu kumsaidia mwanamichezo huyo Anika Siluju aonekana kushindwa kudhibiti farasi huyo kuelekea shindano lake. Mamlaka iitwayo International Modern Personnel Union imesema imepita video hiyo ambayo imemuonyesha Laiza akionekana kumpiga farasi. Kitendo chake kinakiuka sheria. Pia alisikika akimwambia Anika ampige farasi kwa nguvu zaidi. Ni taarifa kutoka huko nchini Tokyo, Japani. Kocha atupwa nje ya Olimpiki kwa kumpiga ngumi farasi. Na katika michezo na burudani, timu ya Leicester City ya huko nchini Uingereza yaweza kumchapa vilivyo Manchester City goli 1-0. Timu ya Leicester ilifanikiwa kuchukua ngao ya hisani ya ligi ya nchini Uingereza kabla haijafunguliwa weekend hii inayokuja. Ligi hiyo itakuwa hewani baada ya kuwa likizo. Mchezo wa ngao ya hisani iliwakutanisha timu mbili za hapo hapo nchini Uingereza, timu ya Leicester City ikipambana na mwamba huyo wa Manchester huko chini ya kocha Pep Guardiola. Manchester City wameweza kupoteza katika mchezo huo wa ngao ya hisani, mchezo wa kwanza kabisa unaokuwa wa ufunguzi wa ligi ya nchini humo EPL. Manchester City ameweza kupoteza mchezo huo wa ngao ya hisani huku wakiwa bado katika wimbi la usajili, akiwa tayari kashawachukua wachezaji kadhaa kadhaa akiwemo Jack Grealish. Manchester City wanajiandaa na msimu wa mwaka 2021 2022 katika kikosi bora kabisa baada ya msimu uliopita mwaka 2020 2021 kupoteza game ya fainali ya Champions League dhidi ya Chelsea kwa kupigwa goli 1-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.